Jina langu naitwa Kimdoli. Mimi ni muuaji. Kuna jambo lililosababisha mpaka mimi kuwa muuaji. Ngoja niwasimulie miaka miwili kabla ya mimi kuwa muuaji.
Kimdoli, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Na sijaona mwanamke mzuri kushinda wewe katika hichi kijiji. Lakini tabia zako ndo zinaniuzi. Kimdoli, hivi kwa nini unavuta sigara? Kwa nini unavuta bangi?
Wewe mwanangu, sikia. Biashara hizo sizo mwanangu. Kuitana sehemu kama hizi ukweni kumetulia hivi. Wewe mwanangu, sifagilii. Sawa eh? Yaani sifagilii kabisa yani mwanangu. Sawa eh? Sehemu kama utakuwa kae wale mabinti wenye maaba yao na mabwana zao. Vipi mwanangu, afu sikia. Biashara kunifagilia mimi pigo zangu za kuvuta sigara kuvuta bangi. Kama umenipenda mimi mwanangu, nipende na jinsi nilivyo.
Kimdoli, tambua kwanza unaongea na nani hapa ulipo. Mimi ni mpenzi wako. Hem, badilika basi.
Oa mwanangu, sikia. Sawa, nikaushie mwanangu. Tusipandane kichwani hata siku hii. Hata siku moja, sawa? Alafu nje hapo kwanza nibusu. Chapu mwanangu, sogea hapo nibusu. Chapu yani. Ile ile. Nakausha sasa. Wewe vipi wewe?
Nilimpenda sana Shinzo, japokuwa yeye hakupenda tabia zangu. Sikulijali hilo.
Kim, unajua mimi na tunajuana muda mrefu sana. Na katika kujuana kwetu unajua kwamba mimi maisha yangu nimeshayapatia. Nina kila kitu ambacho mwanaume anahitaji. Nina nyumba, nina maisha mazuri, nina hela. Hauoni kwamba sasa hivi ni muda sahihi wa mimi kuoa?
Ni kweli mwanangu, kwa umri uliofikia, afu pia ukiangalia pesa unayo mwanangu, fresh tu, wewe oa tu.
Hivi unajua keki mpaka ije kufikia kuwa keki, kuna viungo vingi sana ambavyo vinahusika. Kuna mayai, maziwa na vitu vikolombozo kibao. Ila keki ya maisha yangu imekosa kiungo kimoja, na huyo ni mke. Mimi naona mke mwenyewe ni wewe hapa.
Wewe mwanangu. Mwanangu unazingua yani pakubwa yani mwanangu yani. Wewe mwanangu, kwa umetembea mtaa wote chula wote ile hujaona paka kunifuata mimi mwanangu, si ndio eh?
Wanaume wengi walitamani kuwa na mimi, lakini sikuruhusu hilo kwa sababu nilimpenda sana Shinzo.
Vipi wewe? Mbona kama hauko sawa hivi? Niambie basi una shida gani?
Najua hujazoea kuniona katika hali hii, lakini issue iliyopo hapa ni kwamba mimi na wewe katika mahusiano yetu tuna muda mrefu, kwa hivyo natamani tuoane, lakini sasa hiyo pesa ya kufunga ndoa na wewe naipatia wapi? Iko hivi, nimekaa hapa nimechanganua, nimeona nielekee mjini nikapambane, nikatafute pesa, lakini pia naendaje mjini licha kuwa sina hata pesa ya nauli, na hata nikifika huko mjini nahitaji mtaji wa kufungua biashara, na hiko ndicho kitu ambacho kinanipa mawazo.
Sasa sikia, kuhusu pesa niachie mimi.
Niliona ni jambo zuri na lenye faida kwetu sote, si vyema kulipuuzia.
Ni kitu hakiwezekani mjomba. Yaani hakiwezekani kabisa. Mjomba, kwenye eka 10 unauza 5 nzima. Na wakati mwenyewe unajua yani mashamba sasa yalikuwa yanatusaidia mjomba. Unaona inaingia akilini mjomba hiyo? Haiwezekani mjomba. Yaani umenikosea kabisa mjomba wangu. Wewe mwenyewe unafahamu fika. Yaani mashamba yalikuwa yanatusaidia sisi. Kwenye kulima mazao tunaweka ndani. Na kama unavyojua mimi ya kwangu mimi ni nyumba tu hii. Umenikosea mjomba. Hukunitendea haki kabisa yani. Alafu unauza mimi mjomba wako niambie.
Wewe mjomba sikia. Sawa. Mimi sasa hivi nishakuwa. Sawa. Nafanya ile maamuzi ambayo ni sahihi kwangu mimi ninayoyaona. Wewe kama ya kwako si nyumba?
Ndio mjomba, kwangu mimi ni nyumba.
Na mimi kwangu nini si mashamba ile kule? Heka 10. Sasa cha kufanya mimi nimefanya nimeuza heka hizo 5, nimebakisha 5. Kuna shida? Punguza uchu mjomba.
Mjomba alikasirika sana kwa maamuzi niliyochukua. Baada ya mwaka mmoja kupita, sikuamini nilichokisikia.
Aha. Hivi wewe unapeleka wapi leo komwe lako kwa school bus? Hivi taarifa unazo wewe? Sasa nikupashe shoga yangu kama ulikuwa hujui, sawa? Upo nyonyo. Mtaa wa tatu leo tumekula wali. Hivi una habari kama ulikuwa kuna harusi?
Ya nani?
Ya nyoko. Kwa hiyo ina maana bwana wako mwenyewe kaoa, hujui, mume wako kaoa, taarifa hauna. Tumekula wali mama, upo? Wewe unajionaga nandi? Unajiona mzuri. Kwa hiyo hujui kuhusu habari ya mume wako. Haujui. Haujui. Naongea na wewe. Mimi ndio nishakupa taarifa. Utajua mwenyewe. Uzeke kwenye TV au uzeke kwenye makapu. Choko kaa mwiko. Mwangalie komwe lake ka school bus.
Sikuamini kama Shinzo angeweza kunifanyia kitu kama hicho. Ndipo nikachukua uamuzi wa kutoroka nyumbani na kumfuata huko huko mjini.
Pole sana mwanangu. Unajua mimi nilikuwa nakutafuta pia muda mrefu sana. Lakini uko umeng'ang'ana sana kwa mjomba wako. Na kwa aliyekukuta una haki ya kuja mjini. Sasa tusizungumze mambo mengi sana. Tutapoteza wakati, tutapoteza muda. Tutashindwa kufanya vitu vya msingi. Unajua mazungumzo sio kitu, ila vitendo. Yes. Hebu fanya hivi. Chukua hii. Maliza kazi zako. Ukimaliza kazi zako ndio tutaanza kufanya kazi zangu.
Nilijitahidi kumtafuta Shinzo kila kona. Hatimaye kwake nikapafahamu na mke wake nikamfahamu.
Wewe mwanamke,
Vipi dada? Kwema?
sijui nikupe jibu gani, kama ni kwema au sio kwema.
Una maana gani? Mbona sikuelewi?
Najua hunifahamu, ila mimi nakufahamu vyema sana. Mimi ni mke mwenzako.
Unataka kuniambia mume wangu alishaoa kabla hajanioa mimi?
Ndoa ni mfano wa mabango yanayochorwa na kubandikwa barabarani. Kwa bahati mbaya, tunu hiyo sikuipata. Usichokijua, mimi ni mwanamke niliyepambana mpaka leo naishi maisha hayo na yule mwanaume. Hivyo basi, nimerudi kuja kukuonya na kukupa chaguo. Nakupa masaa 24 uachane na mume wangu. Najua wewe ni mtu mzima na unajua, na kama haujui Basi utajua uzito wa vita ya mapenzi. Nilijaribu kumuonya mke wa Shenzo aachane na Shenzo, lakini hakutaka kunisikia. Ndipo nikaamua kutumia plan B.
Mama! Mume wangu, samahani kama nitakuwa nakosea kukuuliza. Hivi kabla hujanioa mimi kuna mwanamke ulikuwa unaishi naye?
Mke wangu, mimi sioni sababu ya kuanza kuongelea hicho kitu, na ningeomba uachane na yaliyopita, kwa sababu mpaka wewe unaona uko hapa, basi ujue nimechagua kuwa na wewe. I mean wewe ndo wangu wa maisha. Kwa hivyo ondoa shaka. Chepe,
Be?
njoo. Ulisema siku ambayo mke wangu anafariki ulipishana na mwanamke.
Ndiyo.
Unaweza kuniambia muonekano wake anafananaje?
Alikuwa mrefu mweupe, amesuka nywele ndefu. Alivaa suruali na koti la jeans. Alikuwa amevaa na kepu.
Okay. Nenda kaendelee na kazi zako.
Nilijua ni ngumu Shenzo kufahamu mimi ndo niliomuua mkewe, ila hofu yangu ilikuwa ni kwa mdogo wake. Siku moja katika pitapita zangu nilikutana na Max.
Wow. I say, siamini kama nimekutana na wewe tena. Nimeamini kwamba milima haikutani na binadamu wanakutana. Unaendeleaje Kim?
Niko poa.
Poa kabisa. Yeah, natamani na mimi ningesema niko poa lakini mgongo bado unauma. Ila sijachukia kabisa, ile naona kama ni alama ya mapenzi kwa sababu ile kovu mimi nalipenda kama ninavyokupenda wewe. Kim, sijabadilisha hisia zangu kwako. Hata unikatae namna gani, mimi bado nakupenda. Nakupenda tena nakupenda sana.
Kweli wewe ni mwanaume jasiri ambaye hujitii kwa yote niliyokutendea. Nimekuelewa. Ila kuna kazi yangu moja tu, nikishaikamilisha tutakuwa wote.
Sijui ninaota. Uko serious kabisa? Asante sana Kim. Yaani umenifurahisha kwa kweli. Sikufichi. Sasa ningependa uniachie namba yako ili tuwasiliane.
Najikuta namkubalia baada ya kujua ni ngumu kumpata Shenzo.
Mwanangu, kwa nini umenyoa nywele zako?
Mamdogo, leo ni siku ya tofauti sana kwangu. Na ni siku ambayo nimefanya kitu ambacho sijawahi kukifanya.
Okay. Kwa hiyo hilo tukio ulilofanya ndio limesababisha unyoe nywele. I mean, umemaliza ulichokianza, right?
Hapana, ndo nimeanza.
Oh. Ndo kwanza umeanza. Okay, fine. Watu makini kwa kile unachokifanya. Na ninatarajia kwamba utamaliza mapema haraka sana ili tuanze kazi yangu. Hilo lisitoke kwenye kichwa chako. Sawa. Zingatia nilichokwambia.
Sawa.
Sitegemei makosa. Niko ndani.
Niliamua kumtafuta Shenzo na kujaribu bahati yangu.
Kimdoli, yote na yote siamini kama mimi na wewe tungekutana leo hapa mjini. Lakini ningeomba unisamehe. Na nipo tayari kulipa fidia ya kile ambacho ulinipatia.
Shenzo, mimi hilo sio lengo langu. Mimi nilikupa zile pesa kwa sababu ya kuja mjini, uje kutafuta na ujenge sehemu ambayo ni nzuri ya kuja kuishi mimi na wewe. Shenzo, kwani wewe mimi unipendi?
Hapana. Nakupenda. Lakini niliamua hayo kwa sababu ya tabia yako. Niliona tabia yako na maadili ya nyumbani kwetu sisi havikinzani. Ndio maana nikaamua maamuzi hayo ya kuachana na wewe.
Shenzo, mimi sio yule mwanamke wa kijijini tena. Kwani hunioni tu muonekano wangu sasa hivi upo tofauti? Shenzo, nishabadilika. Nimebadilika na kuahidi, yani nimebadilika. Mimi sio yule mwanamke ambaye navuta bangi, navuta masigara, naongea kauli za kiuni. Hapana, mimi nishabadilika Shenzo. Nakuhitaji kwenye maisha yangu. Wewe ndio mwanaume ninayekupenda kuliko mwanaume yoyote yule hapa duniani.
Kama kweli umeamua kubadilika, umeamua kuacha bange, umeamua kuacha sigara, umeamua kuacha uhuni, umeamua kuacha tabia zote za kijinga, mimi sina pingamizi.
Nilifurahi sana, lakini sikujua kama Max alikuwa ananifuatilia.
Kim, ni nani ulikuwa unaongea naye?
Max, samahani sana. Yule ndo mwanaume ambaye ninayempenda kwenye maisha yangu. Ndo mwanaume ambaye nilimpenda sana sana na sana. Na nilipoteza tumaini.
Kumpata, ila kwa sasa hivi nishampata na nipo naye, na pia sahau kuhusu
King. King.
Nilichukulia kawaida, sikujua kwamba Max atachukulia uamuzi gani.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Vipi, mbona umechelewa kufika?
Si unajua tena kule kijijini nimechoka, afu ni mbali kaka, yani kule ndio hivyo tu kwetu, tutafanyaje Mungu wangu.
Hujaniletea hata zawadi yoyote, hata miogo hujanibebea?
Mizigo watu kule wanalipia hela nyingi, mizigo kubeba mizito kupakatia.
Mizigo kitu gani? Wewe mvivu tu. Mimi sina kujua wewe mvivu wa kubeba mizigo mdogo wangu.
Hamna hela tu nilikuwa sina kulipia mzigo, ndio maana nikashindwa kubeba, ila vitu vipo. Nimechoka.
Sawa. Yote na yote tushukuru Mungu umefika salama. Lakini chingine nataka nikuambie kwamba hapa nyumbani tuna ugeni.
Ugeni gani huu tena?
Sio na haraka sana ya kujua ni ugeni wa nini, lakini hapa nyumbani tumeongezeka sasa hivi tuko watatu.
Tuko na nani?
Ni huyu hapo. Huyu ni wifi yako. Yaani ni mpenzi wangu. Kwa hivyo mtambue, shirikiana naye kwa kila kitu. Baby, mdogo wangu huyu. Vipi? Mbona mmekaziana sana macho? Mnatambuana?
Amna baby.
Okay. Samahani, simu inaita. Ngoja niende pembeni kuongea simu kidogo.
Sikia binti, ni bora ukanyamaza kimya kwa ulichokiona, ila ukijaribu kuongea itakukosti.
Nilitumia kauli za vitisho ili kumzuia wifi yangu asimwambie kakake.
Madam Sekela, nimeletwa hapa kwa sababu nimesikia habari zako kuwa haujawahi kumwangusha mtu kwenye kazi yako hata siku moja. Na mimi kuna mtu nahitaji kumshughulikia. Kuna mdada mmoja ninampenda sana sana tena sana, lakini kuna mtu anaingilia mapenzi yetu. Kuna mtu anataka kunipindua kwenye nafasi yangu ndani ya moyo wake. Nataka huyu mtu apotee. Nadhani unanielewa ninachomaanisha.
Labda tu nikwambie kwamba umeletwa sehemu sahihi sana. Sijawahi kufeli mission yoyote ile, wala sijawahi kumwangusha mtu. Kwa hiyo karibu, umefika mahali sahihi. By the way, naweza kuona hiyo picha ya mtu?
Picha nayo. Ni kimtu ambacho hakina shida kabisa. Ni mtu mdogo sana.
Dakika 0 tu.
Sawa sawa.
Ila nikuombe kitu kimoja. Before nifike nyumbani, naomba hiyo picha unitumie kwenye WhatsApp.
Hamna shida.
Nimeisha. Kuwa na amani.
Sikujua kama nimekaribisha vita Ambayo ya kumhusisha na mama yangu.
Naona una furaha sana leo mwanangu.
Ni kweli mama mdogo, kazi yangu nishaimaliza.
Wow, umemaliza kazi yako. Safi sana. Leo inaonekana ni siku njema sana. Kwa sababu leo tumepata dili la hela nyingi sana. Na kwa sababu umemaliza kazi yako, basi ni wakati wa kufanya kazi yangu. Kuna mtu hapa inabidi tumshughulikie mapema sana. Unajua haya mambo bwana yanakujaga automatically. Inabidi afanyiwe mambo haraka sana. Chapu bila kuchelewa. Mtoto mdogo huyo.
Mama mdogo, mbona sikuelewi? Wanishangaza.
Na kushangaza? Na kushangaza na nini?
Huyu ndo mwanaume ambaye kaniacha kijijini mimi akaja mjini. Na ndo mwanaume ambaye kanisaliti mama mdogo. Lakini kwa sasa hivi tushaeka tu mambo yetu sawa mama mdogo. Iweje nimuue?
Unasemaje? Hivi una akili wewe? Are you crazy? Yaani mwanaume ambaye amekusaliti. Hesi tumewekana sawa. Umewekana sawa kitu gani? Alikusaliti huyo. Kama aliweza kukusaliti mwanzo atashindwa kukusaliti sasa hivi? Alikusaliti kijijini, mjini atashindwa kukusaliti? Tumia akili yako wewe, halmashauri yako ya kichwa cheze vizuri. Huyu mwanaume sasa hivi ndio wakati mzuri wa kulipiza kisasi. Dili imekuja tena juu na hela. Eh? Ni kumaliza dakika 0 tu. Shida ni nini? Unafeli wapi?
Kama unataka kumuua yeye, anza na mimi, halafu ndo fuate yeye.
Nimekuita hapa kwa sababu nakuamini. Na kuna dili ya hela nyingi sana inabidi tuifanye mapema sana. Kuna bwana mdogo yuko hapa. Inabidi tudili naye mapema mno. Kabla hajafika asubuhi.
Okay. Ni mtoto mdogo sana. Hesabia limeisha. Na vipi kuhusu malipo?
Kwenye swala la pesa usijali. Kuna kama milioni 20. Utakula 40%.
Okay, mimi naenda. Subiria taarifa njema.
Nilikwambia kabla ya kuanza na yeye, anza na mimi.
Nilifanikisha kumwokoa Shenzo, ila baada ya kufahamika ukweli kuwa mimi ndiye niliyomuua mke wake, nilihukumiwa kifungo cha maisha kwa kuhusika na mauaji ya watu wanne.